Ukifika kituoni ama chumba tu na ungize tiki Ukifika kituoni ama chumba tu na ungize tiki karakara. Kituoni ama chumba tu na ungize tiki karakara. Ukifika kituoni ama chumba tu na ungize.
Shakahola hoye! Shakahola hoye! Achirari kombe. Haya, sasa Shakahola, niwaambie kitu.
Ela muhaha. Twende DJ, twende DJ, twende. ODM hoye! Magarini hoye, asena nina mbala ubunge. Harikombe. Mikono tuli ya chungwa. Kituoni ama chumba tu na ungize tiki. Ache! Ache hoya! Chere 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 chere. Kituoni ama chumba tu na ungize tiki karakara. Gavana Mung'aro! Gavana Mung'aro! Mung'aro hoye! Haya, hindeni hindeni. Gavana Mung'aro hoye! Haya, hindeni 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 gavana. Haya, Gavana Mung'aro hoye! Harikombe hoye! Wana ODM hoye! Aungize tiki karakara. Tunaimba sote tu. Mung'aro hoye!
Lakini ile grupu ingine jameni, nimeyasema pale Zoerani, ile grupu ya kina Gachagua na Kalonzo Musyoka, hakuna watu wetu kule. Hii timu nyingine niko mimi, niko Kingi, niko Joho, niko Mvurya, niko Fikirini yako hapa, kijana wenu ni katibu katika serikali, katika vijana, atawatangazia mradi wa vijana wa Kenya nzima hivi sasa hivi, hata hapa Chakama. Sisi tuko timu hiyo. Kwa hiyo kuna wengine mchana mtakala jeniahani. Hakuna Charo, hakuna Karisa, hakuna Halima, hakuna Said. Sasa huko ni jamaa ambao wanatafutia tu makuu ya serikali ya Kenya, na sisi tumesema kama wapwani, sisi tutafanya mikataba na Rais Ruto kwenda mbele. Mkataba wetu ni kwamba sisi wapwani na watu wa Chakama tunataka hiki. Etu sosho. Tutakupigia kura, tunataka kipi? Hiki kifanyiwe watu wetu. Hii masuala ya mashamba imesumbua sana hii Chakama. Wakora wamekuja hapa, wamechukua mashamba, wamechukua baharini kule kwenye maji, wakachukua watu wetu wakawasukuma nyuma. Leo kupitia ule mkutano tulikuja wiki iliyopita na Mheshimiwa Katana akiwa katika kamati ile ya mashamba ya bunge la Kenya. Leo kuna kamati, wale mtamaliza mapema vukeni hapo Bombi. Wabunge wa bunge la Kenya wako pale kusikiza matatizo ya mashamba ya Chakama location. Mambo ya Chakama 1, Chakama 2, Chakama 3, ile shamba zimechukuliwa pale juu na wafadhili gani hapa Matolani na Hawewanje, hizo zote tunataka hizo shamba zirudiwe wananchi wa Chakama wafanye kazi yao wenyewe. Kwa hivyo sasa hii kamati ya bunge imekaa hapo, sijui kama amefika. Wamefika, wako hapo, wanasikiza malalamishi ya wananchi wa Chakama. Haya kwenda mbele ndio tutafanya. Na haya yote tuweza kuyafanya mimi nikiwa na serikali ya Kilifi nifanye kazi. Katiba ya Kenya inasema mimi kama gavana wenu ni lazima nifanye kazi na serikali ya kitaifa. Kwa hivyo sina budi kwamba mimi kama gavana na rais lazima tuwe kitu kimoja hivi. Kila siku lazima tuongee, tukubaliane. Nimepata pesa, nimeweka hapa, hapa kumepungua, hapa kumefanya nini. Sasa tukaenda kutafuta hawa wakora ambao wanasema ati wanataka serikali ijayo. Sasa serikali na tayari na mtu kama hawataipata ndio tutafaidika na nini sisi? Huyu jamaa anataka ubunge, tayari ako upinzani. Sasa atatuletea nini akiwa upinzani? Hiyo ndio mambo mnataka myafikirie mkienda kupiga kura ila Alhamisi. Tunakubaliana hata. Kwa mimi watu wa hapa Shakahola, kwa unyenyekevu kama gavana wenu, na sikuja hapa mimi kuwadanganya. Watu wengi wa Chakama mnanijua vizuri sana.
Hapa tuliagana juzi kwamba tarehe 27 Tunaenda kumregesha Harrison Garama Kombe ili aweze kumaliza kipindi chake. Ahadi hiyo iko ama imeenda? Ni wangapi wanasema Harry Kombe? Wangapi Harry Kombe, Harry Kombe, Harry Kombe? Basi huu mtihani wa tarehe 27 si mtihani wa Harry Kombe peke yake, ni mtihani wa Gavana Mung'aro, ni mtihani wa sisi watu wa Kilifi na ni mtihani wa sisi wa Pwani, ili tuweze kuhesabiwa tutaenda namna gani tarehe mwaka 2027. Tukimwangusha Harry Kombe tutakuwa hatuna sauti ya kwenda kuomba kule serikali kuu. Ni kweli si kweli? Wale waliokuja juzi wamebaki ama wameenda zao? Mumebaki na Mung'aro, hamjabaki na Mung'aro? Mumebaki na PK, hamjabaki na PK? Mumebaki na Kingi, hamjabaki na Kingi? Mumebaki na Joho, hamjabaki na Joho? Wale hawana haja na nyinyi, wana haja na kura zenu, wapate waende zao. Lakini tumesema kama Pwani tutashikana kitu kimoja, tuweze kujisaidia wenyewe na tuwe na bargaining power ifikapo mwaka 2027. Kwa hayo machache, tarehe 27 ukiwa umesahau, amba na mala Kombe wachu na mala.
Wacha sabiki aseme nataka kucheza Equateur kwa sasa. Dakika kitu.
Mkono. Bwana asifiwe. Nanyi vijana mko na mpango wa kando, vijana hoye!
Hoye! Wachakama hoye!
Asante sana. Mstahiki Governor, His Excellency Mheshimiwa Gideon Mung'aro. Tawala. Wapi nduru za mstahiki Mheshimiwa Governor? Shukuru pia kwa kupanga kuja kukutana na hawa viongozi. Nataka nikujulishe rasmi ya kwamba hawa viongozi ambao wako hapa na pia maustadi na viongozi wa special groups wote wako hapa. Kwa hivyo hawa wote wamekuwa watawala. Tuko pamoja? Hii ndio sababu sijavaa ile nguo ya kazi. Nimeona na